Msimamo wetu sisi ni kuwa ikifika mwaka 2027 hatutoweza kumeza ama kutafuna meno, tunasema moja kwa moja. Sisi Deputy President mwaka 2027 anatoka kutoka kwa chama cha ODM na Deputy President wetu sisi ni Hassan Ali. Mimi nauliza tena, wana Mombasa, wangapi wanakubaliana mwaka 2027 huu unaokuja tunaanza na Deputy President kutoka ODM na ni Hassan Ali, Hassan Ali. Na hatusemi eti eti ikifika mwaka 2032 Hassan Ali Joho jina lako litakuwa katika ballot. Yale ambayo kwamba yatakuwa yenye kukataa ni mambo mawili peke yake, uzima na uhai. Lakini Mungu atupe uzima na uhai. Mwaka 2032 we are on the ballot. Mpwani wa kwanza, Muislamu wa kwanza ambaye kwamba ataweza kuongoza hii nchi. Hapa hatukufika, nisikizeni niwaambie, ODM iko katika mambo ya broad based, sio kwa ati sisi ni wale wa chini. We are equal partners, sisi tuko pamoja. Kuna wengine ambao kwamba wenye kusema nani wa pwani, tunaheshimu maoni yao, hata kama wao ni wachache, tuwaheshimu maoni yao, hatuwakejeli, lakini na wao tunawaambia waheshimu maoni yetu. Mwaka 2027 Deputy President, anzeni kuweka ofisi ya Karen tayari, Hassan Ali Joho anafika pale. Tena nataka kuambia hivi, kuna wengine wasione ya kwa tuko katika hii, hao viongozi wote walioko hapa, wote hapa tulikaa chini na rais tukawaambia ya kwa ikiwa tutaingia katika hii serikali ya broad based, tunataka mambo yetu yaweze kufanywa, na mambo yetu tunataka yafanywe yakiwemo ni mambo ya ardhi. Kuna wengine matapeli wanatoka huko, nasikia wanataka kuzunguka zunguka kusema kwa wao ndio waliweza kufanya mpango wa mambo ya ardhi zitolewe. Hassan Ali Joho, ndugu waziri, kipenzi cha watu wa Mombasa, wa Pwani na wa Kenya, tunakwambia tena, title deed zikitoka, jasho letu ndio litalenda katika ground kutoa zile title deed. Tuone yule ambaye kwamba ni wa kuzungumza. Kuna wale wengine ambao kwamba huwa ni wa nini, sio? Kuna wale wengine huwa ni vile vipuppet vya kuwekwa nini, si mnawajua wale? Tunawaambia wale waendelee na kazi yao, sisi kazi yetu iweze kuendelea na tuhakikishe ya kuwa tufike mbele.